Airtime katika Okoa Jahazi, qadhia kidogo inakuwa different. Sasa hapa kidogo labda niwaelezee ni katika upana ili tupate kueleweka. Qardh, muamala wa qardh ni inahesabikana muamala wa qardh wakati inakuwa ile muamala baina an-nuqud bin nuqud, pesa kwa pesa. So hizi sheria ambazo tunazungumza, sheria za riba, zinafanya kazi under a condition kwamba al-arf wa sil'a zote mbili ni nuqud, yani counter value. Counter value ni mtu ananunua, ukienda dukani unatoa shilingi 50, unanunua maziwa, unanunua mkate. So ile 50 ni counter value na ile mkate ni counter value, yani exchange of counter values. Sasa riba sheria zake inafanya kazi wakati hizi two counter values zote ni nuqud, zote ni pesa. Pesa iwe ni currencies of the same genus, sio currencies of different genus. Ona sasa kidogo kidogo tunaingia kwenda mbali. Same genus maana yake tunafanya currencies ya pesa hiyo hiyo kwa pesa hiyo, Kenya shillings na Kenya shillings, sio Kenya shillings with dollars ama dollars Kenya shillings. Hii currency ikipishana hukumu yake tofauti. Tayeb, sasa tusende huko upande wa sarf. Tuje hapa patubakie, inataka kubainisha kwamba sheria za riba inafanya kazi wakati we have exchange of same counter value, nuqud kwa nuqud, dhahab bi dhahab, fidda bi fidda ila akhir. Tayeb, sasa katikati ya transaction pakiingia sila, commodity. Sasa ikiingia commodity, hukumu inabadilika. Nyuma ilikuwa ni riba kwa sababu counter value zote mbili zilikuwa ni pesa. Yule anayekopesha amekopesha 1000 from Safaricom na Safaricom ikampatia 1000 with extra charge. Katika muamala ya airtime, unapochukua airtime kwa mkopo, wewe unalipa kwa pesa. Safaricom, sasa mimi nitakuuliza hili swali, jawabu yako ndio itakayotoa hukumu, sio mimi. Sasa wewe jawabu yako itatoa hukumu. Sasa Safaricom inakupa pesa ama inakupa airtime? Is airtime pesa ama ni commodity? Airtime ni pesa ama ni commodity? Ni commodity. Kwa hivyo ikiwa tunakubaliana kwamba airtime ni commodity, hakuna riba. Tumeelewa? Kwa sababu ikiwa commodity zina differ, we have pesa, we have commodity, then sheria ya muamalat inaruhusu tafadhul. Inaruhusu tafadhul. Kuwe na tafadhul kwamba unaweza kununua more or less. Kwa hivyo ukinunua commodity, kama airtime ni commodity unanunua, you are not in the riba side. Lakini ikiwa airtime unanunua ni pesa, then inarudi pale. Sawa? Tamam, barakallahu fik.